أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين. Allahumma salli ala Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa tawfiq aljumua ya leo kujumuika hapa kwa ajili ya kutekeleza ibada adhim, nayo ni ibada ya swala ya aljumua, swala ambayo kwetu sisi Waislamu inatujumuisha Waislamu katika eneo wote, tukajumuika katika eneo moja, na kwa hivyo tukaweza kupata mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja, na tukafaidika vile vile na nasaha za mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa pamoja. Ndugu zangu Waislamu, naziomba swala na salamu kutoka kwetu zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vile vile ziwafikie ahlu baiti Rasulillah, maswahaba wema na waja wa Mungu wote watenda mema. Ndugu zangu, usikum wa uswi nafsi bitaqwa Allah, ninakuhusieni na vile vile naihusia nafsi yangu tuwe na takwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumo ndani ya mwezi wa Muharram. Mwezi wa Muharram ni mwezi ambao katika kalenda yetu ya Kiislamu Al-Hijri ni mwezi wa kwanza. Tunaufungua mwaka mpya ambapo tumeingia katika mwaka wa 1439 tangu kitendo kile adhimu cha mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhama Maka na kuelekea zake Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anatufundisha na anatuambia hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idha ra'aka alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwa ahadha alladhi yadhkuru alihatakum wa hum bidhikri rrahmani hum kafirun. Al-Anbiya ni sura 21 aya 36. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anasema hivi: wa idha raaka, wakikuona wewe ya Muhammad. Watu gani? Alladhina kafaru, wale ambao wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. In yattakhidhunaka illa huzwa, hawana lingine la kusema baada ya kukuona wewe isipokuwa wao hukufanya wewe kama tu ni mchezo tu, wanakusema sema maneno ya namna fulani ya kukushusha, wanakufanyia istihzai, wa kucheza shere tu. Wanasemaje? Ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, ala, huyu ndiye yule Muhammad ambaye yeye anawatajataja miungu wenu, akina Lata, akina Uza na Manata. Ndio huyu mtu mwenyewe, ndio huyu, hajai hata hapa. Wa hum bidhikri rahmani hum kafirun, wakati imani yao waliokuwa nayo anapotajwa Mwenyezi Mungu mwenye huruma, Mwenyezi Mungu mlezi. Allahu akbar. Wao kabisa hawatambui, wanapinga. Wanachokijua ni alihatahum, ni miungu yao ya masanamu ambayo imetengenezwa na mikono yao kwa kuchonga mawe na hata kutengeneza baadhi ya magogo, wakapata vitu vyenye sura fulani fulani, na vitu vile wakavitangaza kwamba ni miungu yao. Waislamu, Mwenyezi Mungu anatukumbusha hapa, anatuambia watu wabaya ambao wao hawataki maendeleo ya Uislamu, mnaposimama Waislamu kwa ajili ya kupeleka mbele adawa, tabligh, mwito wa kuwaita watu kwenye Uislamu, watu waishi vizuri kulingana na ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka. Unawafundisha watu waweze kuuelewa Uislamu wao, unawafundisha wao wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, unawafundisha watu wajue ni nini maana ya ahli baiti Rasulillah, ni nini maana ya sahaba, ni nini maana ya ibadillahi salihin. Wallahi, watu wale hawana raha, hawana furaha, wanakuwa wanajisikia unyonge. Kwa sababu gani? Kile ambacho unachotaka kukifanya ni cha amani, ni kitu ambacho ni cha manufaa kwa mtu mmoja mmoja na kwa watu wa jumuiya nzima na nchi kwa ujumla. Watu wale ambao ni kafirun hawataki mema kwa viumbe wa Allah, wananuna, wanakasirika. Kwa nini wewe unawafundisha watu namna gani waishi kwa salama na amani, namna gani waishi kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala? Si jambo ambalo limefichika, ndugu zangu Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wazi wazi, wama khalaqtu al-insa wal jinna illa liya'budun, mimi sikuwaumba binadamu na majini ila ni kwa sababu waniabudu. Ibada ni utumishi maalumu ambao wewe unatumika katika hali ya sharia na taratibu maalum ambazo zinakuongoza uweze kufanya vipi ule utumishi wako uliotukuka mzuri, salama na amani. Allah subhanahu wa ta'ala akawaleta mitume ili waweze kutufundisha ni namna gani sisi hii ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala tutakavyokuwa sisi tunaitekeleza. Maanake ni jambo adhimu, linataka mwalimu rasmi, linataka mtaalamu rasmi ambaye yeye ana nguvu, ana uwezo kabisa wa kulifikisha jambo hili la kitaaluma kwa njia ya sawa sawa, ya uaminifu na ya kweli. Allah subhanahu wa ta'ala akawateua baadhi ya viumbe kama sisi, lakini akawapa daraja, akawapa nguvu, akawapa utume, wakawa wanatufundisha namna gani tunatakikana sisi tuishi, namna gani sisi tunatakikana tuyatekeleze haya mafundisho ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka tuyafanye ili tuweze kuwa ni ibadillah, ni waja wa Mungu, sio tu waja wa Mungu kwa jina, as-salihin, wema kabisa ambao tunakwenda chini ya mwamvuli wa la ilaha illa Allah. Wale makafiri wakikuona wewe unasimama katika jambo hili, tunakusudia makafiri wale wote ambao hawafurahi, hawajisikii vizuri wanapomuona Muislamu au mtu mwingine yoyote yule anasimama kuweka hali za kuunganisha watu, kuweka watu katika hali ya kumjua Muumba na kadhalika, hawajisikii raha. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, wanapokuona ya Muhammad, ya Muhammad, alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwa, hawana lingine wanapokuona wewe isipokuwa wafanye mambo ya shere. Sema la, yule ndio shehe mwenyewe yule, anotuambia kwamba sisi tuache masanamu yetu, sisi tuache dhuluma, sisi tuache hiki na hiki na kadhalika. Ana nini yule? Ana nini mpaka yeye awe na uwezo wa kutukataza mambo yetu tuliyozoea? Hivi ni vitu vyetu ambavyo sisi tumezoea bwana, Tangu jadi, tangu mababu na mababu, inakuwaje huyo tukataze? Wanatoa maneno ya ajabu mazito na ya aibu. Wengine hufika hatua hata ya kuandika makala ndani ya magazeti, na wengine wakatunga vitabu kabisa vya kuwapotosha watu. Mnamuona yule kadha, uongo mtupu. Kumbe ni chuki walizokuwa nazo kwamba yule anasimama kuwapa darasa, kuwafundisha watu ni yepi yaliyokuwa bora wao waweze kuyatekeleza ili wapate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kabisa sisi tukapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati hatuamrishani mema, wakati hatukatazani mema. Haiwezekani tukapata radhi za Allah kwa namna hii. Wewe unasema mimi nimekwishapata hidaya, basi nimetosheka mimi tu, basi imenitoshea mimi, sitaki tena. Haiwezekaniki. Ni lazima usimame kuweza kuwafikishia binadamu wenzako lile ambalo ni la kheri, ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka lifanyike kwa ajili ya maisha mazuri, kwa ajili ya maisha ya furaha, kwa ajili ya maisha ya amani na salama fi dunya wal akhirah. Sasa wako watu ambao hawafurahi, wanakasirika, wanatengeneza mambo, wanakuzulia mambo, wanakutupia mambo, na si hivyo tu, wako tayari hata kufanya kitu kibaya kwako wewe, kwa sababu wewe umesimama kuwakataza waache tabia zao chafu, mambo yao mabaya yale ambayo wamezoea kuyafanya, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki, anakasirika. Sheikh, wanakudhalilisha. Ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, ndio huyu anakaa na watajataja miungu wenu, ndio huyu anawasumbua, anawaambia sijui huyu amekwenda hivi, huyu amekwenda pale, mambo gani haya? Wala hana chochote kitu, acheni mimi nitamkomesha. Yani yule anatoka kabisa na wahamasisha wenzake kwamba mimi nitamkomesha na ataona cha mtema kuni, huku akijibaraguza, akijipandisha na kuteremka na kadhalika. Qur'ani inatuambia watu wa namna hivi wapo, hawataki salama, hawataki amani, hawataki la ilaha illa Allah, tauhidi ya kweli ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama tangu mwanzo wa risala aliwaambia Waarabu, Makuraishi wa Maka, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni ayuha al-arab, semeni la ilaha illa Allah tuflihu. Mwanzo wa risala, semeni la ilaha illa Allah. Hakuna yeyote ambaye ajitangaze kwamba yeye ni hivi ni hivi, ambaye anastahiki kuabudiwa kwa haki, kwa sawasawa, kufuatwa kisawasawa, na yale mambo tunayomfuata yakawa ni ya manufaa kwetu fi dunya wal akhirah, illa Allah, isipokuwa ni Allah peke yake. Mtume akawaambia kama mutayasema mambo kama hayo, maneno kama hayo, mkiyatamka kwa ikhlas, mwayatamka kwa ndimi zenu, na yanatoka hapa mwayaamini katika mioyo yenu, tuflihu, mmefaulu. Sasa wako watu ambao wamejiweka katika upande wao wa kupingana na haki, kupingana na ukweli. Wamejitangaza kuwa wao hawako tayari kabisa kuridhia mambo ambayo ya kuunganisha Waislamu, mambo ya kuwafanya Waislamu kuwa ni kitu kimoja, mambo ya kuwafanya watu wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utulivu, kwa amani, kwa salama. Na walipita watu wa aina hizo ambao wao walijitangaza na wakaenda mbali kwelikweli. Mitume wote ambao walitumwa na Allah walikutana na watu kama hao. Wametatiza sana risala, wametatiza sana mitume ambao walikuwa wanafikisha mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakiwemo mafarao, Firaun, mpaka akajitangaza, jamani, huyu mtume huyu Musa huyu nini bwana, anawatangazia kwamba miungu Mungu si hivi nini nini bwana, Danganya. Mimi nakuambieni ana rabbukumul ala, msimsikilize, hakuna mwingine, ni mimi tu. Ana uhyi wa umitu. Nini bwana? Hakuna tatizo kabisa. Yaani binadamu anafika mahala anakuwa jeuri, jeuri, anavuka mipaka kabisa ya ule utu wake, anajipandisha kabisa, na wakati anajijua hii ni dhaifu, ni dhalili, wala hana chochote kabisa. Baudha, mbu tu anamtoa jasho kweli kweli. Malaria hii shekhe, miaka na miaka, wataalamu wanakaa wanafanya hivi, basi namna inavyoleta madhara na shida tele miaka na miaka. Hatuwezi hata kujinusuru na mdudu mdogo kama huyu. Anatupiga kisawa sawa, anatukung'uta sawa sawa, anatupa magonjwa na maradhi, tunabaki tunatizama, Allah anashindikana vipi huyu? Kama nyinyi mnajitangaza ni waweza, mwezeni huyu tu. Na huyu ndio bwana mdogo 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 kabisa, hana matatizo, lakini hatuwezi. Hivi wewe bado huoni kwamba wewe ni kiumbe dhaifu, ni kiumbe dhalili, unahitaji kupata msaada na nguvu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye amemuumba huyu Mungu ambaye anakutoa jasho. Je, akikuletea ndovu? Huyu ni mbu tu amekusumbua kweli kweli, kamasi la kutoka. Sasa unaletewa ndovu, utafanya nini? Waislamu, Farao akajitangaza kwamba ana rabbukumul a'la, mimi ni Mungu wenu. Sio Mungu ni mdogo mdogo, mnatengeneza vile visanamu visanamu. Manake watu wana taratibu za kutengeneza miungu miungu ya kuzidiana, wa kilo moja, wa kilo mbili, mwingine unaweza kutembea naye mfukoni. Bwana mimi na Mungu wangu mfukoni. Naye watu tunaona hapa duniani Sheikh. Mwingine anawekwa ndani ya sanduku tu nyumbani, nafika mahali unafungua tu unatizama na kadhalika. Mwingine amezidi uzito huwezi kumbeba, basi amewekwa mahala maalum. Watu wako namna hivyo kabisa, wanatengeneza vitu vyao na vitu vile wanavipa hadhi kwamba ni miungu. Ndio maana wakati ule Nabiullah Ibrahim alayhi salam alivyowakatakata wale masanamu na kadhalika, halafu akamwacha yule mkubwa. Jamaa wale wanarudi wanatizama na kuta amule walipowapanga miungu wao wote wamekatwa katwa, wamevunjwa vunjwa, lakini yule mmoja amebakia pale na shoka lake juu kwenye bega. Wanauliza, nani amefanya mambo haya? Nani? Wanatokea watu wasema hapana, hakuna shaka huyu ni Ibrahim. Maneno yake na vitendo vyake hivi vinatoa viashiria wazi wazi kwamba amefanya mambo kama haya. Alivyouliza akasema, wallahi muulizeni kabira mkubwa wao, hamumuona amekasirika leo? Maana yake shoka lake kaweka juu ya bega. Sasa wamemuudhi hawa wadogo wadogo hawa, sasa muulizeni, atakwambieni kitu gani wamefanya mpaka na wakasirikia, anawavunja vunja na kuwamaliza namna hiyo. Akasema, wewe Ibrahim unatuchezea wewe, unafikiri huyu anasema anasikia? Nyi watu mna akili zenu, kumbe mnamjua hana faida yoyote, hawezi kujitetea, hasemi, hasikii, hafanyi hivi na hivi. Sasa ndio mnamfanya Mungu. Yeye mwenyewe amejishindwa na wasaidizi wake kama hawa, na nyinyi mnathibitisha kwamba hajiwezi. Sasa ndio mnaweza nyinyi mkaharibikiwa fikra, akili zenu. Mwenyezi Mungu amekupeni hidayah, wahadainahu najdain. Binadamu huyu baada ya kumuumba tumempa mwongozo kati ya njia mbili, kuna siratu mustaqim na kuna njia ya kwenda jahannam, lakini hatukumwacha hivi hivi, tumempa mwongozo. Na zaidi ya hivyo, mitume na sharia, vitabu vimeletwa. Sasa nyinyi akili kabisa hakuna. Watu wa kabila hiyo walikuwepo wengi, na msifikirie kwamba ni wa wakati ule tu, wakati wa Nabii Ibrahim, wakati wa Nabii Musa, wakati wa Nuh, wakati wa fulani na fulani. Hawa watu wa kabila hii wanakuwa wako pale pale, kazi yao ni kuhakikisha wanapita huku na huku, kuvuruga maendeleo ya amani, kuvuruga taratibu alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuvuruga na kuwatia misukosuko na heka heka waja wa Mwenyezi Mungu ambayo wamedhamiria kabisa kuisimamisha tauhidi ya kweli, la ilaha illa Allah. Waislam, tujitahidi kadri iwezekanavyo kuyashika mafundisho ya Mwenyezi Mungu, na wale wanaojaribu kutufanyia istihza, kutucheka, kutufanyia shere, kutudhalilisha wakati sisi tumesimama katika njia ya Allah, na sisi tuwadharau. Tuendelee na kazi ya Mwenyezi Mungu ambayo amesema wazi wazi, waltakum minkum ummatan yad'u, na wanakataza mabaya, Kama hao wasiturejeshe nyuma tukatoka kwenye mstari tuliosimama kwamba tunachekwa, wanatuzomea, wanatuandika kwenye magazeti, wanatupeleka huku na huku kwamba wanatupa sifa mbaya, sisi hatutaki na sisi tunakaa kimya. Makosa. Tunatakikana tuzidishe nguvu, tuzidishe haswa haswa yale maelezo ili watu waweze kufahamu ukweli, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wazi wazi, yeyote anayefanya jambo jema Mwenyezi Mungu hamwachi hivi hivi, unapata ujira mkubwa. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Wewe hata ukafikisha jambo dogo unaloliona wewe kwa nafsi yako kwamba ni dogo, lakini ndani ya moyo wako kuna ikhlas, kuna takwa, unafanya vile lillahi subhanahu wa ta'ala, qurbata ila Allah ta'ala. Shekhe, kesho kwenye hisabu utashangani namna gani kwenye mizani jambo lile linakuzidishia mema yako, na wewe unavuka, unavushwa na jambo ambalo hukulitegemea kabisa. Alimradi wewe umelifanya kwa ikhlas na umelifanya kwa takwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muttaqin wa ibadillahi as-salihin. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni na pia mimi mwenyewe najihusia kuwa na takwa. Bila takwa amali zetu na ibada zetu zinakuwa ni bure. Kama tutafanya mambo kwa ajili ya kutaka sifa za binadamu, kesho Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuambia, wewe ulitaka kusifiwa na watu walikusifu, basi imetosha, leo huna kitu tena, ni sufuri. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali kama hizo, tusimame sawa sawa na tufanye mambo yetu sisi kwa ajili ya ikhlas, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa ndani ya Al-Muharramul Haram, Al-Imam Al-Husaini Sayyidi Shuhada alisimama upande ule ule wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Al-Husain alipambana na watu wabaya kama Yazid bin Muawiya na ukoo wake kwa ajili ya kuhakikisha tauhidi ya kweli inasimama, la ilaha illa Allah. Haya ni mafundisho ya Mtume aliyesema tangu mwanzo, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, na ndivyo ilivyokuwa kwa Imamu Al-Husaini Sayyidi Shuhada. Al-Imamu Al-Husaini Sayyidi Shuhada katika mwezi huu wa Muharram alitoka na alifika katika Karbala. Amefika mahala pale kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah, kwa ajili ya amru bil ma'ruf, kuamrisha mema, kwa ajili ya kukataza mabaya. Yazid bin Muawiya alikuwa ni katika lile kundi ambalo wakimuona Mtume basi wao hutizamana na kuanza kuulizana na kutoa maneno ya kebehe na dharau ya ajabu kabisa, kwamba ndiyo huyu anaotaka kutuharibia mambo yetu, hatukubali. Yazid bin Muawiya anatangaza vita. Yazid bin Muawiya anaanza sasa dhulma na chinja chinja kwa familia ya mtukufu Mtume, kwa sababu Alimamu Hussein anatuonyesha msimamo, anatufundisha namna gani tuwe na sumud, umadhubuti na uimara katika kuhakikisha tunafikisha la ilaha illa Allah ya kweli. Alimamu Hussein katika mwezi huu Muharramul Haram mwaka wa 61 Hijiria, akiwa ndani ya viwanja vya Karbala, ndugu zangu Waislamu, anakamilisha kabisa kuwafikishia ujumbe katika wakati wake wa mwisho kabisa katika uhai aliokuwa amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anawaambia watu wa Yazid ambao walikuwa kwa maelfu wako pale katika viwanja vya Karbala, Anawaambia, mimi nimetoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sikutoka kwa ajili ya vita, sikutoka kwa ajili ya kujidai, sikutoka kwa sababu ya jeuri, sikutoka kwa sababu kwamba nasabu yangu, ukoo wangu ni mkubwa na ni mzito kweli kweli, kwamba mimi natokana na mtume. La, mimi nachokitaka ni islah, jamani, kujenga, kutengeneza, kuweka imara mahala ambapo pameharibika. Na hii njia ndio ambayo kila mmoja wetu anatakikana namna hivyo. Alimamu Hussein kama angeweza kusimama na upanga akaanzisha jeshi la kuweza kupambana na Yazidi, angeweza na angemshinda Yazidi bila matatizo. Lakini ametoka mpaka anafika Karbala akiwa na watu wasiozidi 72. Miongoni mwa hao ni wanawake na watoto. Ya ummata Muhammad. Al-Imamu Al-Husaini Sayyidi Shuhada anatuambia wazi wazi na anawaambia watu wale, na sisi kwetu ni darasa. Ndio maana tunasema kwamba madrasatul Imam Al-Hussein ni madrasa ambayo hatuwezi hata siku moja tukayaacha, pamoja na watu wenginewe watasimama kutuambia kwamba tizameni hawa watu wanazungumza nini. Sasa zinatengenezwa lugha za namna kwa namna. Maombolezo haya mmeyapata wapi? Kweli Imamu Hussein amekufa shahidi katika Karbala, na sasa nyinyi mliokuwa hapa kila mwaka kila wakati mnapita huko na huko, mnajipiga vifua, mnapiga makelele na kadhalika. Hizi ndio lugha zile zile ambazo mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akiambiwa na wale ambao wamekufuru. Jamani, mnamuona ndiyo huyo ambaye anakuja kutuletea matatizo. Mashia hao kila mwaka wao wanaomboleza juu ya Imamu al-Hussein. Sasa katika kuomboleza juu ya Imamu al-Hussein, kitu gani kinakuumiza wewe? Shida gani wewe unaipata, unaiona kwamba yanatendeka mambo yasiyokuwa? Kitu gani kinakusumbua, kinakuumiza, unaona ni shida kabisa, hapaliki hapakaliki, isipokuwa watu wakae kimya. Al-Imamu al-Hussein katika wakati kama huu watu wasitaje chochote kwamba haya mambo hapana, mnayaanzisha nyinyi, mnayaendeleza tu nyinyi, hayana ukomo. Waislamu, sisi hatushangai wala hatushangazwi na maneno na vitendo vya watu hawa. Kwa sababu gani? Mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wallahi katufundisha wazi wazi kabisa kabisa. Ni nani asiyejua kwamba alipokufa mkewe Bibi Khadijatul Kubra, Mtume alihuzunika sana? Mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kila anavyomkumbuka mkewe Khadijatul Kubra akichinja na nyama akiwagawia wajane wale waliokuwa watu wa karibu na Bibi Khadija na wengineo na kadhalika. Dhikra, kumbukumbu hizo ndio maombolezi hayo anaomboleza Mtume kwa mkewe Bibi Khadija. Allahu akbar! Waislamu na wanajua wazi wazi kabisa mambo kama haya. Nabiullahi Yaqub, vitabu vya tarehe vinatuambia kwamba Nabiullahi Yusuf alivyokuwa ametupwa kisimani na ndugu zake, na baadaye akachukuliwa akaenda kuuzwa Misri, na wale vijana ndugu wa Yusuf walivyorudi kwa baba yao wakasema kwamba ameliwa na mbwa mwitu. Mzee hakakubali, sema haya, Mwenyezi Mungu inshallah yeye ni hakimu, kushukuru ni bora, asabru jamil. Nabiullahi Yusuf amelia sio kwa mwaka mmoja, baadhi ya vitabu vya tarehe vinatuambia miaka 40 na vingine vinatuambia ilikuwa ni 80, hata biyadhat ainahu, macho ya Nabii Yaqub yalikuwa meupe. Maana yake hiki kiini cheusi kilipotea kwa sababu ya kulia sana. Anakumbuka sio siku moja, kwa siku nyingi. Sasa ni nini maana ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuwekea visa kama hivi ndani ya Qur'an?
Kwamba watu wamelia miaka mingi mpaka macho akawa hayaoni kwa sababu ya kulia sana, na ni watu wakubwa, ni mitume wa Allah hao. Wewe unatoka huko unakotoka unasema haifai. Wewe unamuogopa nani? Wewe unapata shida gani watu wanapomkumbuka mja wa Mwenyezi Mungu kama huyu ambaye amejitolelea kwa nafsi yake, na si hivyo tu, amejitolelea yeye na familia yake kwa ajili ya kunusuru Uislamu. Wewe unakasirika watu wasipate ibra kutokana na huyu mja wa Allah ambaye yeye amesimama kunusuru Uislamu, unaona vibaya. Sasa watu mahala pake wazungumze nini? Kama utasema ni vitu mbalimbali ambavyo vimekuja ndani ya dini ambavyo labda kwa uelewa wako, kwa uono wako wewe kwamba havimo, basi Uislamu sasa hivi itakuwa tunaanza tena upya. Maana yake vitu chungu mzima ndani ya Qur'ani, ndani ya Uislamu kitajiwa ambavyo vimekuja na vimeweza kuwekwa katika sura hizi ambazo tunazoziona baada ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni vingi kabisa. Qur'an imekusanywa kama wanavyosema au kama inavyoandikwa baadaye, imeandikwa kwenye karatasi hizi na kadhalika na vitu vingi. Sasa vyote kama vitakuwa ni bid'a na kadhalika, sasa sijui Uislamu wetu tutasimama namna gani, tutasimama vipi, tutakuwa sisi tunakwenda na hali ya namna gani ibada zetu na kadhalika. Hata mabomba hayatotumia yanatoa maji, wakati wa Mtume hayakuwepo, zilikuwepo taratibu zingine kabisa. Tuende tukatafute majagi yale tena yale yale aliyotumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ndio tuyatumie kufanyia udhu. Ukitumia chombo kingine, bid'a. Hakutawadha Mtume kwa kutumia birika hilo baba, wala kutumia mabomba hayo. Mwazusha vitu ndani ya dini. Subhanallah. Na hata miswala kuna makapeti ya namna kwa namna yanashindana ndani ya misikiti, wallahi, kwa ubora na uzuri na kadhalika. Hayakuwekwa wakati wa Mtume. Unamwambia hapana, yote mtuwe msikitini bid'a. Na hayo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على
محمد. اللهم صل وسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل وسلم على الإمام علي بن أبي طالب المرتضى. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل وسلم على بنت رسول الله، بضعة رسول الله، فاطمة بنت محمد البتول. اللهم صل على محمد وآله. وصل وسلم على الإمام الحسن المجتبى. اللهم صل على محمد وآل محمد. وصل وسلم على الإمام الحسين سيد الشهداء. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى الإمام علي زين العابدين. اللهم صل على محمد وآله وعلى الإمام محمد الباقر. اللهم صل على محمد وآله وعلى الإمام جعفر الصادق. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل وسلم على الإمام موسى الكاظم. اللهم صل على محمد وعلى الإمام علي بن موسى الرضا. اللهم صل على وعلى الإمام محمد علي الجواد. اللهم صل على وعلى الإمام علي بن محمد الهادي. اللهم صل وعلى الإمام الحسن بن علي العسكري. اللهم صل وسلم على الإمام صاحب الزمان الإمام محمد بن الحسن المهدي. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلوات الله عليه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.